Tukija katika upande wa barabara, wakati tunaingia kwenye nafasi yetu, mimi nikiwa mbunge na madiwani wetu wakawa wakupata nafasi ya udiwani, barabara zilikuwa hazipitiki. Tunavyozungumza hivi,
Mimi sintakuwa na mengi isipokuwa
asilimia 75 ya barabara zinapitika, isipokuwa katika baadhi ya maeneo ambayo tayari pesa zimetengwa kwa ajili ya kukamilisha barabara hizo. Kwa mfano kule Ketare, Kenyamanyori, Nyandoto, Nyamisangura, Songa Mbele B, kote kule ambapo kuna shida ya barabara pesa zimetengwa. Na kwa taarifa, tumeshapokea zaidi ya bilioni 1.5 zingine tofauti na zile tulizopokea awali kwa ajili ya barabara. Lakini pia nina habari njema, katika mwaka huu 22 23 tumepata kilomita 5 za lami ambazo zitajengwa katika mji wetu wa Tarime. Ningeweza kutaja barabara hizi ambazo zitajengwa kwa lami, lakini kwa sababu ya muda itoshe kusema mji wetu unaenda kung'aa ndani ya muda mfupi. Mpigie makofi Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hata kwenye familia zetu wakati mwingine kuna watu wanasema tofauti na baba zao, tofauti na wazazi wao. Hata akifanya mema wanaona kwamba hajafanya chochote, lakini ukweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kazi tumeipiga kweli kweli. Na naomba niwahakikishie tutafanya kazi kweli kweli ili tarehe 2025 asiwepo mtu anayehoji. CCM oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Si mimi ni mkokoti wenu. Mkokoti wenu oye! Mkokoti oye! Niulize nisiulize? Hivi mkokoti, baba akiwa kwenye familia ana watoto labda nane, lakini ana mtoto wa mwisho mmoja. Hivi wakati wanatoka wana barahoka wanaenda kwenye kutengeneza familia zao, ni nani anabaki nyumbani? Ni nani anabaki nyumbani? Ni nani anabaki nyumbani? 25 nani abaki nyumbani? 25 nani abaki nyumbani? Tango tera mugumbe mkokoti wenu. Na mimi niwahakikishieni nitasimama imara kuhakikisha kwamba natetea maslahi ya Tarime ili huduma zile ambazo hazipatikani ziweze kupatikana. Kwa yale ambayo yamepatikana katika kipindi hiki, bado ni mitaa 28 ambayo haina umeme. Tunayo mitaa 28 katika jimbo letu ambayo haina umeme, lakini habari njema inakuja. Kuna mradi mkubwa unakuja katika mitaa yetu ile ambayo haina umeme. Ukienda Ketare kule Nyamiobo watapata umeme. Kuna mradi unakuja. Nilikuja na wataalamu na tukapita kila mtaa kuhakikisha kwamba ile mitaa ambayo haina umeme inawekewa umeme, tena ule umeme wa bei nafuu. Nina uhakika na mimi ni mjumbe katika mradi ule wa TACTIC, ile miji 45 ambayo inanufaika na mradi ule wa TACTIC, ambayo katika mji wetu wa Tarime tumepangiwa kupata kilomita 18 za lami, lakini pia ujenzi wa stendi mpya, stendi ambayo itajengwa pale Kemange, lakini vile vile dampo mpya ambalo litajengwa kule Magena. Tumeanza mwaka mpya 2023. Nichukue nafasi hii kuwatakia heri na mafanikio tele mwaka 2023. Na nitaomba watumishi wa Mungu walioko hapa muombe kwa ajili ya Tarime ili amageki garaga kwendri gosogona. Muombe kwa ajili ya Tarime ili mvua inyeshe watu wavune. Miradi ile ambayo inapangiwa Tarime iendelee ikamilike kwa wakati.
Muombee Tarime ili watu wawe na afya njema, wafanye kazi.